Eneo la Unguja foleni ni kubwa sana, watu wanasubiria mafuta. Mafuta yamekuwa ni adimu.
Zimeshuhudiwa foleni za magari na pikipiki katika baadhi ya vituo vya mafuta huko visiwani Zanzibar baada ya kutokea kwa uhaba wa mafuta ya petroli. Hata hivyo, mamlaka inayohusika na masuala ya mafuta ZURA imesema upungufu huo umetokana na kuchelewa kwa meli ya mafuta Zanzibar. Nikinukuu taarifa iliyotolewa na ZURA ni kuwa kulijitokeza upungufu wa mafuta ya petroli katika baadhi ya vituo Zanzibar ambao umesababishwa na kuchelewa kufika kwa meli ya mafuta kutoka Tanga ilikokwenda kupakia mafuta. Licha ya taarifa hiyo ya ZURA, bado foleni imeshuhudiwa katika baadhi ya vituo vya mafuta visiwani Zanzibar. Naitwa Nambawala kwa update zaidi. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Eneo la Unguja foleni ni kubwa sana, watu wanasubiria mafuta. Mafuta yamekuwa ni adimu katika sheli ya Gapco. Foleni inaenda mpaka airport kule. Eneo la Unguja foleni ni kubwa sana, watu wanasubiria mafuta. Mafuta.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.